Walai, hadi usikie alisema ati iye manze alisema ati atanibuyia nini PS5. Si unajua tu hizo ndo zangu manze mimi. Eh. But sahii unajua sasa nimemaliza form 4. I'll do anything manze. Ni venye tu mzae wangu nikatia mbaya.
Kimani, Kimani, do you know I usually wonder what you do in that house?
Chill kiasi, nasikia kani yeye ako around. Unajua ako amesema anakuja mapema hivyo but tutapangana.
Nimeitana more than 40 times. Kimani, I even wonder what you do in that house. Hiyo nyumba yao kama umejifungia, I usually wonder.
Nasikia kani yeye anaitana, nasikia kani yeye anaitana.
Umeshinda mchana mzima kwa nyumba and I wonder. Hata mtu akiingia hapa ashida ikuita umuletee kahawa, I cannot see mtu akunini.
Cheki, fanya hivi.
Eh? Wacha nipige kelele the whole village.
Tutachat alafu tutapanga hiyo mipango yote. Hadi umeambia kina Kevo.
The whole village, wacha the whole village ijue Kimani alimaliza form 4.
Voke.
Let me wait. Eh? Unakuja nimeitana mara ngapi?
Sawa, sawa. Acha nisikie venye tu anasema.
Eh?
Mi mzee wangu usinya. Kama sasa unajua usikii mimi nimemkopesha hadi dhao 2 msee na hajarudisha.
The children of nowadays lazima ushinde ukiambia mtu kile kitu atafanya. Eh? Umeshinda umelala, mimi naenda kutafuta even a little time that niko hapa nikikuita you cannot come because you are WhatsApping.
Bana. Cheki, fanya hivi, juu kesho najua lazima ataenda job. Utajua venye utaenda maraundi. Safi. Wacha nikasikie venye anasema.
Na uharakishe. Let me not call you again, Kimani.
Sawa. Dad, naleta. Naleta bana. Dad, si ndo hii maji. Si ndo hii maji.
Kimani, you know I usually wonder. Sasa ile wakati nimeuliwa na kiu ndio unataka kuniletea kahawa. You know I usually wonder.
Stori za kukua zimetoka wapi?
Kimani, what do you want? What do you expect me to do? Eh? Ukiwa umevalia bell bottom.
Mi hadi sijasikia ukiitana.
Si nilisema hizo the kind of trouser
Hii huitwa ragged na ndio ile fashion imetokea.
whatever, hata kama zinaitwa ragged ama duster.
Ndio ile fashion imetokea.
Sitaki kuona such kind of clothes hapa. Na nilikwambia Kimani, don't let the neighbors know that ulimaliza form 4. Sikuwa napiga kelele.
Sijasikia wallahi, wallahi sijasikia mi wallahi sijasikia ukiitana.
Sikuwa napiga kelele. Hebu kaa hapo ndio kwa sababu kuna mambo ninataka tuongee, Kimani. Unajua Trump alifanywa inauguration.
Dad, ni inauguration.
Kimani, don't try me. I told you don't correct my English.
Dad, saa zingine pia wewe unanioneanga.
Whatever. Sasa unaona hata you don't, unataka kujifanya ni wewe unajua na ni mimi ninakuambia.
Wewe unanioneanga tu bure.
Kimani, I told you.
Yaani mtu hawezi kaa hadi kwa hii nyumba kwa amani.
Allow your father to be. Allow your father to be. Just allow me to be ndio tuweze kusaidiana. Sasa uliniambia unataka kufanya kosi gani? Unajua nilikuambia mimi I want to be a good father for you hii mwaka.
Mi nadai drive.
Si uliniletea manifesto yako hapa ya mwaka?
Zinaitwa resolutions.
Ni hiyo mambo yote ya mwaka yenye utapanga na saa hizi tuko katikati ya mwezi wa January and you have actually done nothing. There is nothing that you have done that is coinciding or intermarrying with the kind of the things that you said. Ulikuwa unasema utakuwa unaamuka 4 a.m. Sasa hapa mama yako nilisikia mkipigana naye hapa nikitoka, you know you are kama ulisema utaamuka 4 a.m. nikitoka hapa 8. Sifai kukuacha kama umelala. Eh? Sasa nataka ujifunze kitu hata kama ni driving, Kimani.
Si unajua tu kazi ni Mungu tu anapeananga.
Hmm? What do you want? Hata kama ni driving nataka ujifunze kama wale watoto wengine.
Sasa sina kazi.
Eh? You know Kimani, I told you you are my son na lazima nikuwe nikae nikiangalia.
Dad, kuna kitu hadi nilikuwa nataka kukuambia.
Hmm?
Kuna pesa yangu nilikupatianga na nilikuwa nataka unipatie.
Ate pesa, ile pesa ulinipatia pesa ngapi, Kimani?
Si zilikuwa 200.
Ulinipatia pesa ngapi? So the whole time ile wakati wewe nimekuwa nikikulea na hata saa hizi ninataka kukuambia mambo ya driving school, Kimani, 200 ni kitu ya kufanya unitusi. 200 ni kitu ya kunifanya unitusi, Kimani.
Hizo ni do pia, hizo ni do pia.
Kwani let me tell you, do you know mimi nilikuwa ninaenda nafanya kazi nikikataa na baba yangu ananichapa kifo cha kunimaliza kwa sababu sijamletea pesa ile mimi nimetafuta.
Dad, hiyo ilikuwa time yenu. Hiyo ilikuwa time
Sasa wewe unataka kunipigia kelele kwa sababu ya 200 ambayo ulinipatia mimi nikununulie maziwa ukunywe.
yenu. Sasa hiyo ni pesa yangu mimi, hiyo ni pesa yangu mimi nimetafuta.
Don't be like that, Kimani. I told you I am your father. And whatever come, let it come Monday, let it come sunshine, mimi am still your father. Kwa hivyo kuniitisha 200 at such time of the month, unataka kuniua nikufe. You want to kill your father. Eh? Like ile nguo ulikuja ulivalia December, did you even ask me to buy it for you? Ile chakula umekula kutoka asubuhi hadi sasa, did you ask or you think it is legally right for you to be eating kukula kwa nyumba yangu? Mtu ambaye sasa anaturn 25 years and you are still in your father's house. Eh? Ile nikijaribu kuimagine the things that I have done for you and then you are coming here to ask me for the 200 that you gave me. Ni kuonyeshana ya kwamba Kimani, you did not hutaki mimi.
Hivyo ndo unafanya, ukumbuke, hivyo ndo unafanyanga.
Yani you cannot come and ask me for 200.
Kuna siku hadi zingine nimeshaikupatia do na hukunipatia.
Such, hata it is disrespect.
Ulifanya tu hivyo.
It is disrespect in my house. Kukuja kuniitisha pesa ambayo ati mimi ulinikopa. I want you to do like this. As a good son. Hiyo pesa I will see what to do, lakini make sure umeniandikia list of what you want to do. Ile course unataka kufanya, si you know you are my son, eh?
Dad, mi sikatai utanipeleka driving, sikatai. But unaona unafaa ukiomba mtu tu pesa unarudisha. Unafaa ukiomba tu mtu tu pesa unarudisha.
You are such a good son.
But hiyo si fair, haikuangi fair.
Eh? I even wonder about the children of nowadays. Mtu anakopesha mzazi only 200 hapa and you are making the whole nation to hear your cry. Ulikopesha baba pesa.